Tulikubaliana Meru tutafute gavana mwanaume kamili, mtu ya kusimama na Wameru, na candidate wetu wa DCP kiti cha gavana ni Captain Senator Mithika Linturi. Harambee! Tumesikizana watu wetu, nitaiguithania wasaliti waende wasiende, wale wabunge wote wanatembea na Kasongo waende nyumbani. Tuko na operation inaitwa Fagia. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti, John Paul, Mama Kairemia, Kathuri Murungi, Governor Bonoko, waende wasiende? Wewe Mutuma, wewe ni Governor Bonoko, hakuna mtu alikuchagua. Umevamia kitu ya Mama Kawira Mwangaza. Wameru watachagua gavana wao, Senator Mithika Linturi achaguliwe na kura, afanyie Wameru kazi. Harambee! Linturi anatosha atoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Nĩtwaiguithania andũ aitũ, nĩ mũkũnyitĩrĩra gũkũ mũciĩ. Ate Soprano anasema Riggy G asifike nyumbani. Si hapa ni nyumbani? Si mimi ni kiana kia Mware? Sasa mimi na Soprano, nani Mumeru? Nani Mumeru? Mumeru ni Riggy G ama ni Soprano? Soprano kwao ni wapi? Kwao ni wapi? Kwao ni wapi? Kuna mtu alimchagua? Kuna mtu anamjua? Wewe Soprano unasema upewe heshima. Unajua ni kwa nini hakuna mtu anakuheshimu wewe? Kiti ulipata kwa njia ya mkato. Uliiba kiti ya ndugu yako ukaibiwa na Kasongo. Wewe si kiongozi, wewe ni mfanyikazi wa Ruto. Wewe utapewa heshima ya wafanyikazi. Na ndio unaona Farouk Kibet mfanyikazi mwenzako anakupiga kofi unanyamaza. Ni bure si bure? Sasa wewe Soprano usiharibu jina ya Wameru. Hakuna Mmeru anaweza pigwa na mtu mwingine, si ndio? Huyu Soprano anapigwa na Farouk Kibet anasema yes sir. Wewe Soprano, wewe Soprano, enda uone Farouk. Farouk, piga Soprano kofi. Soprano unasemaje? Naona umepigwa kofi na Farouk. Unaonaje Soprano? Ni bure si bure? Ni aibu kubwa ya jamii ya Mlima Kenya. Harambee! Nataka tumkaribishe our cousin, kuzo wetu ambaye alisaidia mzee wetu Mwai Kibaki. Si Kalonzo alisaidia Mwai Kibaki? Alisaidia Mwai Kibaki. Huyu kuzo tutembee pamoja tusitembee? Harambee! Hai kuzo, kiongozi wetu.
Asanteni. Maua hoye! Maua hoye! Hey. Mugeni, mugeni kaire.